Tunakumbuka siku za hivi karibuni kulikuwa kuna tetesi za kwamba Wema Sepetu ni mjamzito. Wengi waliamini kwa sababu picha zilitrend, watu waliconfirm na vitu kama hivyo hapo hivi. Kumbe bwana, inasemekana kuna siri nzito sana ambayo ilikuwa imejificha juu ya hii taarifa. Na ikumbukwe, nitakupa ushahidi pia wa kile ambacho kilipelekea haya yote kuweza kuibuka na nini na ambacho kiliweza kuchezeka. Lakini swala hili bwana limeweza kuzua taharuki kwa mara nyingine tena, kwa sababu siri imeshakuja kufichuka na kusemekana kwamba kumbe mambo yako tofauti kabisa na vile ambavyo watu walikuwa wakifikiria katika vichwa vyao, na hawajui kwa nini swala la mimba ya Wema Sepetu lilikuja kuibuka katika hiki kipindi. Sasa ungana mimi mwanzo mpaka mwisho wa hii video kwa kupata kufahamu ukweli wote kwa ushahidi kabisa juu ya kila ambacho inasemekana kiko nyuma ya pazia. Lakini muhimu zaidi, usisahau kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, kwa sababu hapa ndio mahali pekee ambapo utakuwa unapata zile zote ambazo ukweli design kama umefichwa hivi, nitakuwa nahakikisha kwamba nachimba in deep, naenda kutafuta ukweli ulipo, alafu nakuletea zote exclusively kabisa hapa hapa kupitia channel yetu ya Bongo Vibe. Kwa hiyo point ya msingi ni kwamba ili usiweze kukosa video zinazofuata, ni wakati wako sasa hivi wewe kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Bila shaka ukitazama chini ya hii video hapo utaona kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo kitatokea kialama cha kengele, kibonyeze, kisha washa notification kwa kubonyeza pale palipoandikwa all. Hapo utakuwa umetisha sana na utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya kwamba kila video itakapokuwa inakuja basi utakuwa wa kwanza kabisa kuipata hapa hapa kupitia channel yetu. Sasa tunakumbuka vizuri kabisa kuhusiana na sakata ambalo lilitrend hapa siku za hivi karibuni, Wema Sepetu kuwa na ujauzito. Ni swala ambalo kila mmoja aliingiwa na taharuki na kujiuliza kwamba imewezekanaje na inakuwaje kwaje hii taarifa. Tuliona picha zikitrend sana zikimuonyesha Wema Sepetu akiwa katika hiyo hali, watu wakaja kuconfirm wakiwemo Maimartha na kusema kwamba Wema Sepetu sasa hivi anatema mate kwenye kikopo na vitu kama hivyo. Mengi yalisemwa, lakini kilichokuja kuwafanya watu wengi wakaamini kuhusiana na ile issue ni kauli ya mama yake na Kanumba ambaye alikuja akasema kwamba kilichomfanya Wema Sepetu akaweza akawa hazai ama habebi ujauzito sio kwa sababu eti amefanya tunaita ametoa ujauzito mara kadhaa, hapana, lakini ni kwa sababu alishindwa kutimiza kauli ambayo alishai kuambiwa ama sharti ambalo alishai kuambiwa na Kanumba. Lilikuwa ni sharti simple tu ambalo mamake na Kanumba alizungumzaga wazi wazi juzi kati hapa kwamba yeye anasema kwamba Kanumba alimwambiaga Wema mzalie, lakini Wema akaenda kutoa ule ujauzito ambao Kanumba alikuwa anahitaji sana mtoto aweze kuzaliwa. Ndipo ambapo Kanumba alitoaga neno la kusema kwamba hatokuja kupata mtoto yoyote unless kama akirudi kwa upande wake tena. Yani Wema hawezi kuja kupata mtoto yoyote labda tu kama akiendelea kuishi na Kanumba. Lakini bahati mbaya zaidi Kanumba akawa ameondoka duniani. Sasa mamake na Kanumba tunakumbuka alisemaga kwamba alishia kumwambia Wema Sepetu kwamba waje waweze kutafuta namna ya kuvunja hayo vifungo ambavyo design kama Wema alikuwa amefungwa na vitu kama hivyo, lakini Wema ni kama vile alishauriwa na watu wengine, kwa hiyo akawa amepuuzia kile ambacho aliambiwa na mamake na Kanumba. So hiki kitendo cha Wema Sepetu kuja kuonekana kwamba ni mjamzito siku za hivi juzi kati, wengi wakawa wanasema kwamba ni kwa sababu amefuata sharti ama amemtafuta mamake na Kanumba na kuweza kwenda kufanya kile ambacho inasemekana kwamba ndio kilikuwa kifungo ambacho kilikuwa kinamnyima raha na kinamkosesha ujauzito Wema Sepetu. Lakini kumbe watu walikuwa hawajui kwamba kuna mchezo ambao ulikuwa umechezeka nyuma ya pazia. Picha linaanza, ngome hii ilitengenezwa kabisa, na ukweli ni kwamba Wema Sepetu hana ujauzito. Ilikuwaje kwaje? Iko hivi. Tunakumbuka kwamba kabla ya ile sakata la Wema Sepetu kusemekana kwamba ni mjamzito, kulikuwa kuna hii issue ambayo ilikuwa inamhusu Wema Sepetu kwa kiasi kikubwa sana. Wema alikuwa anaandamwa huku wengi wakimuita tasa wa taifa, wengine wakisema mgumba wa taifa, wengine wakawa wanaenda mbali wakamtukana, kitu ambacho kilikuwa kinamkosesha kabisa raha Wema Sepetu. Na akasema kwamba yale yote ambayo watu wamekuwa wakimsema vibaya, zaidi kama alikuwa anaenda kumuumiza mama yake, kitu ambacho kwa upande wake kilikuwa kinazidi kumnyima kabisa usingizi na kumkosesha raha kwa kiasi kikubwa. Sasa basi, kwa sababu watu walikuwa wameshasikia taarifa ya mama yake na Kanumba, walichoamua kukifanya ni kwamba inasemekana kwa taarifa za chini chini, Wema aliwalipa wale watu ambao tunawafahamu kama ni wambea, watu kama kina Juma Lokole, watu kama kina Maimartha, kwamba itabidi waweze kwenda kutrendisha habari ya kwamba Wema Sepetu ni mjamzito. Kwa hiyo ile mimba feki ilitengenezwa ya Wema Sepetu. Ukweli ni kwamba Wema Sepetu hana ujauzito mpaka sasa hivi. Nadhani kuna wale ambao watakuja na kutokuamini, lakini ukweli muda sahihi, muda ndio majibu sahihi ambayo ataongea na mtaweza kushuhudia ukweli wote juu ya hiki ambacho nakwambia hapa. Ila ukweli ni kwamba Ili sakata lilitengenezwa kwa ajili ya kuzima ile trend ya watu kuweza kumtukana na kumsema vibaya Wema Sepetu kwamba yeye ni mgumba wa taifa and no more. Huo ndio ukweli wote ambao bila shaka ulikuwa nyuma ya kila ambacho kiliweza kutrend siku za hivi juzi kati, lakini ukweli ni kwamba Wema Sepetu she is not pregnant. Kwa hiyo ukweli ndio uko kama hivyo. Bila shaka unaweza kuwa na maoni yako mseto tu kuhusiana na hili sakata zima. Vipi, ulishtukia hili sakata before au wewe ni mmoja tu ambao mpaka leo ulikuwa unaamini kwamba Wema Sepetu bado ni mjamzito? Tuambie kwenye comment section hapo chini hii video, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa sababu kuna mengi zaidi ambayo mimi nitakuwa nakuletea hapa exclusively kabisa. Mimi naitwa Gabi Official, mpaka next video, bye bye.